Sherehe ili tuwe huru kupiga burudani. Ila sasa niwaambie kitu. Hapa tulikuwa tunawasalimia tu maharusi, burudani bado. Wanangu, niwaambie kitu. Saizi tunarudi, kamati waje kufungua, alafu baadaye tutarudi. Ila DJ, usiwarudishe kinyonge wanangu, amsha warudishe. Warudishe sasa. Unapokuwa na kamati kama hii, mashaka yanatoka wapi? Wasiwasi yanatoka wapi? Kamati na watu wazito, watu wameshiba. Mfano mama, sogea hapa mbele wakuone. Shikilia. Niwaambie kitu. Mama nilivyomuona ndio nimekumbuka mbali sana. Tumesoma darasa moja. Na huyu dada hii tabia alikuwa nayo tangu shuleni, akioga atoi mapovu vizuri. Na niseme ukweli dada, maisha yamemkubali, amenenepa jamani. Unajua na haka kagauni kana vidotidoti vyekundu kwa mbali kama kibanda cha M-Pesa hivi. Mwenyekiti wa kamati njoo mbele. Mwenyekiti wa kamati tu amekuja ameweka mikono mfukoni na yeye anazidhibiti hela. Na mwenyekiti wa kamati pia ana sola, mumpigie makofi na vigelegele.
Naomba niwakaribishe tuweze kuendeleza sherehe yetu. Kwa maneno haya machache, naomba niweze kuambia nimefungua mkutano huu rasmi. Karibu kwa sherehe.
Asante sana. Mwenyekiti usiondoke. Ni mwenyekiti wa kitongoji wa kijiji. Unajua wenye viti nao ni waongeaji. Huu sio mkutano, ni harusi baba. Sasa wewe unasikia kuna mwenzako mmoja alisema MC tunawapa hela nyingi kazi kuongea tu. Akajua kuongea mbele ya umati kama hivi kuna la. Nikamwambia ajitambulishe, naye akawa anatetemeka hapa mbele. Kwenye hii kamati nilikuwa kachumbali. Naomba uitambulishe kamati kwa makundi.